Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa habari za wasanii, karibu tena na kukaribisha sana katika chaneli hii ya Mtoto Media. Sasa ni kwamba kuelekea kilele cha siku za wanawake duniani, tunaona Zari naye pia aliweza kutoa ujumbe wake katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia katika ujumbe ule kuna vitu ambavyo vimeweza kutokea, na mimi pia jicho la kitaalamu pia nikaweza kutulia na kutafakari ni kitu gani ambacho Zari anamaanisha, kwa sababu tunajua ni mwanamama ambaye kiukweli huwa ana mafumbo sana na huwa akiongeaga kitu au akionyesha picha fulani, basi ujue kabisa vitu hivyo kuna kitu fulani ambacho anakilenga. Na kwa watu ambao wanamfuatilia vizuri Zari wanamfahamu vizuri kwamba huwa hafeki maisha na sio mwanadada ambaye kiukweli huwa anategemea sana kufake life kama watu wengine ambavyo wanadanganya watu wengine kwamba ana maisha fulani, ana miliki hiki, ana miliki hiki, basi yeye huwa anawekaga vitu bayana. Sasa kama bado hujawa mwanafamilia Mtoto Media, na kushauri hivyo uweze kuwa mwanafamilia Mtoto Media kwa kuweza kubonyeza alama nyekundu, lakini pia kengele itatokea hapo mbele, lakini pia nayo pia uweze kuibonyeza. Ni kwamba siku ya wanawake duniani ambapo Zari aliweza kuposti picha kali sana akiwa amependeza, amevaa suruali ya kitambaa ya blue, lakini pia kama koti la suti nalo pia ni la blue, akiwa ameliweka begani mkono mmoja hivi afu mkono mwingine mfukoni, akiwa ameangalia pembeni. Lakini pale sasa kwa nyuma tunaona hii ni Mercedes Benz, hii ni inaitwa brand new car, yani sio ni brand new car, ambapo tunaona ni version mpya kabisa, yani latest kabisa, gari kali, gari mpya ambalo Zari ameweza kupiga nalo picha. Na tunaona kabisa kwamba katika wanawake hapa Afrika ambao wanafanya vizuri katika mambo yao binafsi, yani maisha yao yako vizuri na hawana shida ndogo ndogo, huwezi kusahau kutaja jina la Zari the Boss Lady, mwanamama huyu tajiri ambaye anamiliki kampuni kadhaa kule South Africa, lakini pia ni mwanamama ambaye kiukweli ana mkwanja mrefu sana. Na kama ufahamu ni kwamba Diamond alivyokuwa na date na Zari kipindi hicho, Zari aliweza kumsaidia vitu vingi sana Diamond. Hata ile Ferrari ambayo unamuona katika ile ngoma ya Eneka ni gari ya Zari, au sio? Ana magari mengi makali, yani sometimes huwa hapendagi sana kupiga nayo picha, lakini ni mwanamama ambaye kiukweli ana mali sio mchezo. Sasa kitu ambacho watu bado hawajakisanukia ni kwamba hili gari lililoko hapo nyuma hapo ni gari jipya kabisa, yani toleo jipya la sasa hivi, ambapo tunaona pale juu ameandika Mercedes Benz Merlin, au sio? Kwa wale wanaofahamu magari wanaweza kufahamu kabisa kwamba hii ni gari ya aina gani, na hii ni gari ni mpya kabisa na inaonekana kabisa itakuwa ni zawadi, na tunaona kabisa kwamba Zari ni mwanamama, kama narudia awali kama nilivyosema kwamba ni mwanamama ambaye pia ana pesa chafu. Lakini pia tunaona huyu mwanamama ana magari makali, ukiachana na ile na magari mengine mazuri tu kama G-Wagon, ana Bentley. Lakini pia sasa kitu ambacho nilichokipata chini ya kapeti ni kwamba gari hilo ambalo unaliona hapo nyuma, inasemekana kwamba Diamond naye pia ameweza kumsaidia Zari kuweza kulinunua. Yaani inaonekana kabisa kwamba Zari gari hili atakuwa ameletewa na Diamond. Na tunakumbuka gari lililopita lile ilikuwa ni G-Wagon, nalo pia ni Benz. Inasemekana kwamba Diamond naye pia aliweza kumnunulia Zari, na tunaona kabisa pale jina chini pale limeandikwa Zari, au sio? Na tunaona kabisa kwamba Zari ana magari makali sana, ana Ferrari, ana hii hapa, ana G-Wagon, kikweli pia ana Lamborghini. Kwa hiyo ni mwanamama kiukweli huwa hategemei sana kiki za mitandao. Yeye anaweza akapiga picha moja tu, lakini wewe ukahangaika hata miaka 10 uweze kupiga picha na gari kali kama hili, au sio? Usiweze kufanikiwa kwa sababu yeye hafeki, ni mambo yake na ni vitu vyake anavimiliki na vitu kama hivyo. Lakini gari hili inaonekana kabisa ni zawadi kutoka kwa Diamond, kwa sababu tunaona kabisa kwamba upendo wa Diamond kwa Zari ni mkubwa sana, na tunaona kabisa kwamba wanatumia akili nyingi sana kuweza kuwapumbaza watu wasiweze kufahamu kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Zari na Diamond. Lakini ukweli ni kwamba katika issue ambayo inawakutanisha Zari pamoja na Diamond ni watoto, na linapokuja swala la watoto, Diamond humwambie kitu chochote na anamheshimu sana mama watoto wake, kwa sababu anajua huyo ndio roho yake na huyo ndiye anayewasaidia watoto waweze kukua vizuri na kuweza kuwa bora, watoto bora baadaye. Kwa hiyo Na Diamond wa hapa kiukweli hajafanya makosa, kwa sababu tunaona katika vitu ambavyo anavifanya labda katika kuweza kumsaidia Zari, kuweza kumsaidia kumsupport katika watoto wake na kuweza kumpa kiasi cha pesa fulani, inaonekana katika hizo zawadi naye pia inawezekana anaweza kuwa amemzawadia gari au kiasi fulani cha pesa ambacho anaweza kuwa amekituma, kwa sababu kwa haraka haraka hili gari kiukweli kibongobongo lina thamani kama milioni 500 600, kwa sababu hili gari ni kali na ni jipya kabisa, ni toleo jipya kabisa. Na hapa chini tunaona Dream Cars, maana yake ni kwamba gari za ndoto, yani gari kuna zile vile vitu ambavyo unakuwa unaviota au ulivyokuwa mdogo unatamani uje uwe na una nyumba fulani au una gari fulani. Kwa hiyo haya ni magari ambayo kiukweli ni sport car ambayo kiukweli yana thamani kubwa sana ulimwenguni. Sasa kwa kuweza kuweka upiga picha hiyo, Zari aliweza kuishia tu kusema kwamba heri International Women's Day to my gorgeous woman, love you 10 March, manake kwamba anasherehekea na wanawake wengine duniani. Sasa baada ya kuandika hivyo, watu pia wakaja hapa kumpongeza kama kawaida. Mwanamke ka comment akasema mwanamke na nusu, afu aka emoji za moto. Mwingine sema boss it up, mwingine thanks baby. Mwingine sema happy Women's Day to you baby girl, au sio? Anamtakia naye pia Zari siku ya wanawake duniani. Na hakuna mtu aliyefahamu hicho kitu, lakini inaonekana kabisa kwamba kuna lolote ambalo linaendelea, kwa sababu tunaona kati ya watu ambao walikuwa wanamsakama sana Zari, Mange alisema kwamba Zari anategemea mwanaume ili aweze kuishi, means kwamba kuna support ambayo anaipata kutoka kwa Diamond kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yake mengine. Kwa hiyo inawezekana hiyo gari inaweza ikawa ni ya kwake, lakini kuna kiasi fulani atakuwa amesaidiwa na Diamond. Kwa hiyo ndio hivyo ndio inavyosemekana na baadhi ya watu na wadaku wengi katika mitandao ya kijamii. Mmoja hapa akasema mwanamke wa shoka Zari, au sio? Kwa naomba tuishie hapa. Una lipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.